Oti rafiki yangu, kadri siku zinavyozidi kwenda, naona kabisa naelekea kuwa kichaa. Yaani muda sio mrefu utaniona naokota makopo barabarani.
Kwa nini unafikia huko ndugu yangu?
Kuna siku bosi wangu aliniita ofisini, akanipongeza sana kuhusu utendaji wangu wa kazi. Lakini pia akaniambia kuwa ameandaa tafrija ndogo nyumbani kwake na angependa na mimi nihudhurie. Nilikubali na nilitamani sana niende pamoja na Ana. Lakini kama unavyojua, shemeji yako sio mtu wa kutoka usiku. Alikataa na kuniambia analala. Mimi nilienda kaka. Lakini nilipofika nyumbani kwake sikukuta mtu yoyote zaidi yake yeye. Nilipoulizia watu wengine akaniambia kuwa wako njiani wanakuja, kwa tunaweza kuwasubiria. Lakini kipindi tunawasubiria nipate kinywaji chochote. Akanipatia juisi ya matunda. Taratibu tunapiga story na kunywa kile kinywaji, nikaanza kuhisi usingizi mzito sana. Muda kidogo sikuelewa tena kilichoendelea. Na kuja kushtuka asubuhi niko chumbani kwake nikiwa nimelala mtupu kaka. Na yeye yuko pembeni yangu akiwa kama nilivyo mimi. Tuligombana sana. Nilimkaripia sana. Lakini alichojitetea yeye ni kwamba mimi nilikunywa pombe nikalewa. Na baada ya kulewa nikawa namsumbua na kutaka kulala naye. Na yeye kwa sababu alikuwa na hisia na mimi, ikawa ni rahisi kwake kukubali hicho kitu. Kaka, hilo jambo mpaka sasa bado aliniingia akilini. Kwa sababu mimi sijawahi kunywa pombe, sijawahi kuwa mlevi. Nawezaje kuomba pombe ama kunywa pombe na kulewa nikiwa nyumbani kwa mtu aliyekuwa kwangu sijawahi kunywa na kulewa? Ha? Nilihisi kabisa kuna mchezo amenichezea switi. Mbaya zaidi, kama mwezi mmoja hivi umepita, anakuja kuniambia na mimba yangu. Oti, naziona dalili kabisa za kumpoteza Ana Oti. Nitafanya nini mimi? Hivi Ana akijua nitafanya nini?
Kwanza pole sana ndugu yangu Kevin. Pole sana kwa huu mtihani ambao umepitia. Kweli hili jambo ni zito sana kaka. Una kila sababu ya kuchanganyikiwa. Lakini pia kuna kitu mimi nataka nikushauri hapo. Nikiangalia wala nikisikiliza hii hadithi yenu kiundani zaidi, naona kama ni hadithi ambazo zinakuwa kwenye sinema. Yaani kuna kitu ambacho kimejificha hapa katikati. Sijajua, labda nikawa nafikiria kiubaya zaidi. Lakini unastahili sana kuwa makini na huyu mwanamke kwa sababu unaona kabisa kuna kamchezo hapa katikati kanaendelea. Na pia kuhusu Ana, kweli atakuwa katika wakati mgumu sana. Lakini mimi naamini siku zote bwana Kevin, kweli ndio kitu pekee ambacho kinaweza kumweka mtu huru. Lipokee kama lilivyokuja. Amini kupitia bahati mbaya ambayo wewe hujakusudia. Mweke Ana chini, zungumza naye.
Ah, Oti hapo ndo nitaharibu kabisa kaka. Yaani hapo ndo nitaharibu kabisa. Mimi nilifikiria hicho nachokisema, lakini hapo ndo naona kabisa naenda kuchezea shilingi kwenye tundu la choo.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja kaka. Unajua kuna kitu ambacho huwa nakiamini sana kwenye maisha yangu. Hasa kwenye inapokuja situation na kupitia wakati mgumu kama huu. Mimi huwa nafikiria kwamba Ana endapo atakuja kujua ukweli pasi na wewe kumwambia, hatakuja kuamini kama hii swali ilikuwa ni bahati mbaya kwako. Ila ataamini kwamba umekusudia kumficha, lakini utakuja kuomba msamaha, kujitetea kwa baada ya yeye kufahamu makosa ambayo umeyafanya. Ila endapo ukiamua kumfuata na kuzungumza naye kabla jambo liko chini halijafikia hapa kuibuka kuwa juu, ni rahisi sana kuja kukuelewa baadaye endapo kila kitu kikiwa wazi. Cha kufanya wewe jitoe, kubaliana na matokeo yote ambayo yatakayotokea. Kaa na Ana vizuri, jaribu kuzungumza naye. Jaribu kupokea matokeo yote ambayo utayapata kutoka kwako. Lakini mimi naamini atakuelewa kwa sababu utakuwa umeamua kumwambia ukweli. Ni tofauti nitakapokuja kujua bila wewe kumwambia. Lakini pia kuna kitu mimi nataka nikuulize. Wewe umethibitisha vipi kuhusu ujauzito wa bosi wako?
Mimi alinipatia karatasi ya hospitali. Na ni kweli kabisa inaonyesha ni ana ujauzito.
Kutokana na hiyo hadithi ambayo umenipa, huyu mwanamke anaonekana ni mjanja mjanja sana ndugu yangu. Kwa hiyo kabla hata hujamwambia Ana, kitu kikubwa cha kuzingatia, hakikisha unathibitisha kwamba huu ni ujauzito wa kweli ama ni trick ambazo zinaendelea. Utathibitishaje? Usisikilize maneno kutoka kwa mtu yoyote yule, awe ni yeye ama mtu mwingine yoyote wa nje. Cha kufanya ni wewe pamoja na yeye kujitoa mguu kwa mguu kwenda hospitali kufanya vipimo kwa pamoja.
Na nadhani huo ndio utakuwa uthibitisho maalum wa kufanya wewe utoe mguu na kwenda kumwambia. Usijaribu kumwambia Ana kama hujathibitisha hili.
Sawa, nitafanya hivyo.
Pole sana kaka.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza.
Kevi, karibu. Una wiki sasa hujaonekana ofisini Kevi. Mpaka nilikuwa na mpango nije nikufuate nyumbani kwako. Shida nini? Kevi, hata kama kuna makosa yamefanyika, yanazungumzika, sio sababu ya kufanya kutokuja kazini. Unajua hautakiwi kuwa hivyo Kevin. Wewe ndio mtu unayekutegemea. Unataka kuniambia tutaishia hivi kweli?
Sweetie, wewe ulitaka tuishie vipi? Baada ya yote hayo, Yaani umeupora uhuru wangu kwa makusudi kabisa na kutaka mimi nifanye yale unayotaka wewe. Hivi unategemea bado kutakuwa kuna mwisho mzuri?
Kevi, yote yaliyotokea tuyache yapite basi. Hebu sasa hivi tuzungumzie masuala ya kazi.
Inaweza kuwa ni rahisi kwako kwa sababu sio wewe uliotendewa. Wewe ni mtenda. Nawezaje kuwa na amani ya kufanya hii kazi aliyakuwa najua kuna kitu kibaya nimefanyiwa? Tena hicho kitu kibaya nimefanyiwa na mtu ambaye nafanya kazi yake. Hiyo amani naitoa wapi? Anyway, mimi hajanileta maneno mengi hapa. Nimekuja kukuambia jambo moja tu. Nahitaji ujiandae, kesho mguu wako mguu wangu tutaenda hospitali kupima. Tujue kama kweli una mimba au la.
Sasa
Hakuna cha sasa. Utaniambia wapi nikukute kesho asubuhi.
Ilianza kama utani.
Ya, tunakwenda kuitazama The First Love na ikiwa ni episode ya 11 kupitia Movie in Swahili. Nachokuomba ndugu yangu wa karibu kabisa ni wewe kusubscribe channel yangu ili upate update za movie ambazo zinatoka kupitia platform ya YouTube. Na hii ni highlight ya episode ya 11 katika series yetu ya First Love.
Na sizoni yetu ya First Love, na hii ikiwa episodi ya 11, bado tunasonga mbele kwa mbele. Kevin bado yupo njia panda, aelewi show, Madamu Switi amempiga tukio. Hii ni baada ya kulala naye na kumpa taarifa ya mimba. Dadeki Kevin leo amemuita rafiki yake Oti nyumbani kwake. Stori kubwa zimechukua mkondo wa Madamu Switi kuhusiana na mimba. Kevin amemsimulia yote yaliyotokea mjengoni mwa Madamu Switi, alijikuta kitandani baada ya kunywa juisi. Oti alimshauri rafiki yake baada ya kuona amekuwa mnyonge sana na kuwa muoga baada ya hili tukio. Cha kwanza amemwambia amshirikishe mpenzi wake Ana. Kwa hili Kevin akaonekana kusita, sababu anaogopa kumpoteza Ana, lakini Oti akamsisitiza, ukimwambia ukweli wa jambo hili atakuwa huru, kwa sababu ukweli umuweka mtu huru. Cha pili alichomshauri Kevin ni kwenda kupima mimba. Amchukua Madamu Switi waende naye hospitalini kuthibitisha kuwa huyo mwanamke ana mimba kweli. Hili wazo la pili likaanza kufanyiwa kazi. Basi Kevin asubuhi akaamkia ofisini kwa Madamu Switi na kumpa taarifa ya kwenda kupima, lakini Madamu Switi akaonekana hili jambo limemchanganya kinoma. Kumbe Madamu Switi alikuwa anatuzingua mimba Ana. Hii ikawa kipengele kwake, lakini kama unavyomjua Madamu Switi, Chap akachanganya ubongo wake, akamcheki rafiki yake, akampa plani Chap ya kutafuta daktari wa uongo ili insu yake isiharibike. Akaja wakayajenga fasta. Sasa hatujui hatima ya Madamu Switi kama ana mimba au la. Kevin naye ameshajiandaa kwenda hospitalini anayotaka yeye. Basi fuatilia kujua hatima ya Madamu Switi na mimba ya mchongo kupitia chaneli yangu. Asante na kwaheri.